Kushangaza na isiyokuwa ya kawaida, aliyekuwa diwani wa kata ya Ganyange kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na mwenzake Anthony Mseti wanadaiwa kupotea katika mazingira tatanishi katika eneo la wilaya ya Nzega mkoani Tabora, ambapo wawili hawa ni wakazi wa wilaya ya Tarime, ambapo mnamo tarehe 27 mwezi Julai gari lao liliweza kuonekana maeneo ya Nzega likiwa na vifaa vyao ikiwemo mavazi.
Siza Keheta,
Wakiangua kilio kwa serikali, familia ya bwana ambaye alikuwa diwani wa kata ya Ganyange ambaye pia anajishughulisha na shughuli za usafirishaji.
Siza Keheta,
Akiongea kwa masikitiko makubwa, huyu hapa mama mzazi wa bwana ambaye anaishi katika mtaa wa Samaritani mjini Tarime mkoani Mara, ambapo ameiomba serikali kuingia kati ili mtoto wake aweze kupatikana mahali alipo.
Siza Keheta.
Kwa majina naitwa Suzana Mwita Keheta. Ndugu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu mama niko mbele yenu nikimtafuta mwanangu mstaafu anayejulikana Siza Mwita Keheta ambaye ni mstaafu udiwani wa kata ya Ganyange. Huyo kijana tulisalimiana naye mida ya saa 7 na dakika Jumanne, na tangia hapo nimetafuta simu yake mwanangu imekosekana. Hatimaye ninaambiwa gari lake limeonekana likiwa Nzega limepakiwa, na walikuwa wawili, hakuwa peke yake, alikuwa na kijana wake anaitwa rafiki yake, yaani rafiki yake kijana ambaye ni rafiki yake anaitwa Anthony Msenya. Anthony Mseti akiwa na rafiki yake anayejulikana kwa jina la Anthony Mseti. Hao vijana mpaka sasa sijawaona, na gari na simu zao hazipatikani, na gari lake likaonekana huko Nzega. Mimi Nzega sipajui. Hivyo nawaomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi munisaidie kutafuta huyo mtu, atakapopatikania mtoe taarifa kwenye vyombo vya sheria. Mimi yangu ni hayo, ombi langu ndilo nimeleta kwenu.
Kwa upande wa baadhi ya wanafamilia waliofuatilia kisa hicho wilayani Nzega mkoani Tabora, wanaeleza namna walivyofika baada ya kupatiwa taarifa ya gari la ndugu yao kukutwa limetelekezwa wilayani Nzega, wakiwemo wadogo zake Siza pamoja na kaka yake, wanaeleza zaidi.
Tulivyoenda kule Nzega, tulifanikiwa kufika maeneo husika. Tulivyokuta kweli ile gari ni yenyewe, gari nyeupe aina ya Kuruga. Tulifanikiwa kwenda kwenye kituo cha polisi cha Nzega. Tulivyofika pale Nzega, tulipewa msaada wa defender moja, wakiwemo na maafisa wa polisi wanne. Walienda pale wakatafuta vijana wataalamu wa kuvunja gari, gari ilivunjwa. Ile gari ilivyovunjwa, wakaturuhusu sisi kama ndugu. Sisi ndugu tuliingia kwenye gari kukagua ile gari kwamba kuitambua. Kweli tulifanikiwa kupata insurance yenye ya gari yenye majina ya Siza Mwita Keheta. Hiyo sasa ilitufanya kuendelea kuamini zaidi kwamba kweli ndugu zetu hawapo Nzega. Haya mambo kiukweli sisi kama familia yanatuchanganya. So tunaomba serikali iingilie kati hili swala.
Kwa majina naitwa Esther Mwita Keheta, ni mdogo wa mheshimiwa mstaafu diwani kata ya Ganyange Siza Mwita Keheta. Mnamo tarehe 25 aliondoka nyumbani akasema anasafiri kidogo. Tokea siku hiyo aliondoka, tulikuwa tukiwasiliana naye kama kawaida mpaka ilipofika siku ya Jumanne tarehe 29 mida ya saa 9, mimi binafsi nilianza kumtafuta kwa kumtumia message, sikumpata. Hivyo basi sisi kama familia ya Mwita Keheta tunaomba serikali itusaidie kujua ndugu yetu alipo, ndugu zetu wawili Anthony pamoja na Siza.
Kwa upande wa baadhi ya wanafamilia waliofuatilia kisa hicho wilayani Nzega mkoani Tabora, wanaeleza namna walivyofika baada ya kupatiwa taarifa ya gari la ndugu yao kukutwa limetelekezwa wilayani Nzega, wakiwemo wadogo zake Siza pamoja na kaka yake, wanaeleza zaidi.
Kwa majina naitwa Samson Julius Keheta au Samson Mwita Keheta, ni kaka yake na mheshimiwa diwani mstaafu Siza Mwita Keheta. Ndugu yangu tumewasiliana naye Mida ya saa 3 asubuhi akiwa akaniaga kuwa anasafiri. Mimi kiafya ni mgonjwa, basi alinipigia simu kutaka kujua afya yangu naendeleaje na kuniaga. Basi alivyoniaga tokea siku hiyo hatujaweza kuonana hadi leo. Nilijaribu kuambia mke wangu, naomba nipigie namba ya Siza ili niweze kuwasiliana naye. Mke wangu alivyopiga ile namba ilionekana kuwa haipatikani. Kamwambia basi acha. Hivyo basi tokea hiyo siku ndugu yangu sijawahi muona wala hatujawahi muona. Katika harakati za kutafuta ikawa imerushwa kwenye mtandao kuwa kuna gari limetelekezwa Tabora Nzega. Basi walitoka hapa ndugu zangu baadhi ya kwenda kuangalia ile swala. Kweli walikuta ile gari pale, waliondoka, walienda mpaka kituo cha polisi. Tunaomba waweze kutusaidia kuwapata ndugu yetu. Kama anakosa vyombo vya kisheria vipo. Hata sisi tungejua kuwa ndugu yetu anakosa, basi tungeenda tunamuona kuwa ndugu yetu yupo na kosa lilomkamata ni hili. Nashukuru sana, lakini tuna majonzi makubwa ya kumtafuta ndugu yetu, hasa kama mimi sasa hivi ndio nimetoka hospitali jana, naumia, naumia, naumia mama.
Kwa upande wao, baadhi ya marafiki pamoja na ndugu wakieleza masikitiko yao huku wakiomba serikali chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuingilia kati swala hilo ili ndugu zao waweze kupatikana.
Kwa majina naitwa Gabriel Gesogwe, ni ndugu wa Mheshimiwa Siza Keheta ambaye ni diwani mstaafu wa kata ya Ganyange. Niko mbele yenu kwa ajili ya kumtafuta ndugu yetu na kutoa taarifa kwa vyombo vya habari ya kwamba ndugu yetu kuanzia Ijumaa alivyosafiri tumewasiliana mara nyingi mpaka siku ya Jumanne tumewasiliana muda wa mchana. Kuanzia hapo hadi sasa simu yake haipatikani. Tumefuatilia sehemu mbalimbali, tumefanikiwa kupata taarifa ya Wasamaria wema kwamba kuna gari iko sehemu fulani ambayo ni maeneo ya Nzega imepakiwa. Kwa kweli sisi kama familia tuliondoka Tarime tu Nzega, tulikuta ile gari ni ya ndugu yetu, tukajiridhisha, tulitoa taarifa kituo cha polisi Nzega, walitupa ushirikiano mzuri mpaka maeneo gari ilipokuwa. Tulifanikiwa kutoa roki ile gari ili tuikague, tujiridhishe ya kwamba hii ni gari ni ya kwetu, na kweli tulipata viashiria ya kwamba gari ni ya kwetu, kwamba tulikuta ya kwamba kuna vitu viko mle insurance, kuna slipu za benki zimeandikwa majina ya Anthony Mseti na Siza Keheta. Kwa hiyo ni mali yetu. Tunachokiomba kwa serikali, tunaomba mtusaidie vijana hawa waweze kupatikana, Mheshimiwa Siza Keheta na Anthony Mseti.
Majina naitwa Sara Mwita Keheta. Moja kwa moja kama familia tukapatwa na wasiwasi kuwa mdogo wetu hayupo salama. Kwa hiyo tulianza kutafutana kwenye grupu la familia mpaka tulipojihakikishia kwamba mdogo wetu hayupo salama. Na tulianza safari ya kuelekea Nzega, maana tayari tuko tumeshapata habari kuna gari limetelekezwa. Tulianza safari ya kuelekea Nzega na tulifika Nzega na tuliripoti kituo cha polisi.
Bwana Siza Keheta aliondoka siku ya tarehe 25 ambayo ilikuwa ni Ijumaa. Ni mtoto wa kaka yangu. Ameondoka, tukawa tunawasiliana naye, tukawasiliana naye akatupigia simu tarehe 20 na Jumanne. Ilipofika mida ya saa 8 tukamtafuta kukosekana. Simu hazipatikani. Hadi mpaka leo simu hazipatikani.
Sisi ndugu wana familia tumeumia sana. Tunaomba serikali ingilie kati tusaidie kumtafuta ndugu Mheshimiwa Siza Mwita Kiheta akiwa na rafiki yake Anthony Mseti.
Kama ndugu wa karibu wa familia ya Siza Kiheta, sijafurahia hili swala ambalo limetokea la kupotea kwa ndugu yetu ambaye ni Siza Kiheta. Naomba serikali iingilie kati. Naomba serikali iingilie kati. Naomba.
Na napenda kushauri serikali ambayo tunaipenda na tunaiombea masaa yote ya kwamba watu hawa wengi huwa tunawachunga kanisani, na mama kama huyu kama alivyowaeleza ni mjane na watoto wake hawaonekani na hawajulikani, lakini sana sana wakati huu wa kampeni ama wa siasa, sana sana kuna vitu vinainuka ambavyo inawezekana serikali sivijue, ya kwamba kuna watu wanafanya kazi kwa chuki, kwa vitina, kwa mambo kama hayo. Kwa hivyo kupitia huu msimu wako watu ambao wanaweza wakapotea kwa njia ya vitina, alafu kwa sababu wanajua wanaweza kusema ni kwamba ni serikali. Hivyo basi ninaomba sana wakuu wa wilaya, OCDs, OCS wanaweza kuwa makini zaidi, kwa sababu wako watu wanaweza kupotea alafu baadaye tunawalaumu kwamba ni serikali, ni fulani, ni fulani. Hivyo ninaomba msaada kwa sababu nimefika mahali hapo nikaona hali ya hawa wapendwa vile imekaa sio nzuri, hawalali usingizi, hawali chakula, wanataka kujua mahali hawa ndugu wapo. Kwa hivyo naamini kwa vyombo vya dola vya Kitanzania namna wamekaa na intelijensia ilivyo kubwa, wana uwezo kabisa kwamba wanaweza kusaidia hii familia kufahamu angalau hawa wapendwa wako wapi.
Awali akizungumza, huyu hapa ni mke wa rafiki wa Siza ajulikanaye kwa majina ya Anthony Mseti, anaeleza masikitiko yake baada ya mume wake kutojulikana mahali alipo.
Kufika tarehe 29 tulichati vizuri kufika mpaka saa 7, lakini nilifika mida ya saa 9 kama na nusu namtafuta, hakuwa amepokea. Kumtafuta, kuweka juhudi za kumtafuta sana, lakini hakupokea simu. Basi nikawa nawasiliana na ndugu ya Siza ambaye anaitwa Esther, nikamuuliza vipi, nimempata Anthony, mbona nampigia simu hapokei? Naye akaniambia ndio hivyo hivyo, na mimi nampigia simu hapokei. Basi juhudi za kumeendelea kumtafuta Siza na Anthony zikaendelea, wakiwa wanamtafutia kwenye simu. Anthony yeye akawa anapatikana, simu yake inaita mpaka mwisho, anatuma message, message zinaenda, lakini hafungui wala hasomi. Mpaka sasa tunaendelea kumtafuta, lakini juhudi za kumpata zimetia hatuelewi tunawapateje. Kwa hiyo tunaomba ndugu marafiki, kokote mtakaposikia, kokote mtakapoona picha zao, mtupatie taarifa. Na pia serikali tunaiomba, hii serikali mna mkono mrefu, watafute ndugu zetu, kumtafuta ndugu rafiki yake hatujui alipo mpaka sasa, hatuelewi tutawapata wapi. Mama Samia, tunakuomba watafute waweze kupatikana. Mimi mzazi nani, mtoto wangu bado ni mdogo, watoto wangu bado ni wadogo, hatujui tunaanzia wapi. Naamini nyie mtatusaidia.
Akithibitisha kupokea taarifa ya kupotea kwa watu hao wawili, mwenyekiti wa mtaa wa Samaritan ambapo ndipo nyumbani kwao na Bwana Siza Kiheta, na hapa mwenyekiti anatoa kauli yake kuhusu tukio hilo.
Asante. Kwa majina naitwa Daniel Mtatiro Ng'eng'e, ni mwenyekiti wa mtaa wa Samaritani kata ya Sabasaba. Mnamo siku ya Alhamisi asubuhi nilipokea taarifa kutoka kwa mkazi wangu anayeitwa Suzana Mwita Kiheta ambaye alinihabarisha kwamba kuna kijana wake aitwaye Siza Mwita Kiheta amepotea kwa mazingira ya kutatanisha, na pia kwa viashiria vya kwamba labda huenda alitekwa na watu wasiojulikana. Lakini nilipokea taarifa hiyo na kumpa ushauri kwamba akaweze kufika kwenye vyombo vya sheria, hususani polisi, akatoa ripoti, na aliitikia akaenda akatoa ripoti polisi. Na pia nikamwambia tutaonyesha ushirikiano kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa jambo hilo, na kweli mama aliweza kunielewa, na pia nikawaagiza kwamba katika hali hii ya kipindi hiki kigumu wajaribu kuwa watulivu, waiachie serikali kwa ajili ya upelelezi, na sisi kama viongozi wa serikali kuonyesha ushirikiano kwa jambo hilo. Na pia kijana anayetajwa hapo Ni mkazi halali wa mtaa wa Samaritani, na pia mama huyo ni mkazi halali wa mtaa wa Samaritani. Kwa hiyo naiombeni na pia serikali iweze kumpa ushirikiano wa kutosha kwa ajili ya tukio hilo mpaka pale watakapojiridhisha kwa ajili ya upelelezi huo. Na pia nawashukuru vyombo vya habari kwa ajili ya kufuatilia hili, na kikubwa naomba msaada uweze kutolewa.
Kutokana na kuwepo kwa sintofahamu kuhusu tukio hilo, tumeweza kufanya jitihada za kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao ambaye amekiri kutokea kwa tukio hilo katika maeneo ya Nzega, ambapo jeshi la polisi linaendelea na taratibu zake za kiuchunguzi wa tukio hilo.
Hizo taarifa tunazo.
Tukio hilo limevuta hisia kali kwa wananchi wa mji wa Tarime, ambapo ndugu, jamaa pamoja na familia wameangukia serikali kufanya uchunguzi ili watu hawa waweze kupatikana, kwani hadi sasa familia imebaki njia panda.